Wenduza wewe. Kwa ninavyoongea unisikia au?
Alafu wewe ole wako ukimbie, nitakukata miguu yako hiyo.
Sikiliza Nduza nikwambie, sawa? Sina shida ya kukimbia. Ninachotaka kujua ni ukweli tu, ile kaburi ni la nani basi.
Sikiliza, hayo maswali yako ukamuulize Marukusi nyumbani. Twende. Twende.
Unalia nini?
Nataka nyumbani kwetu.
Hata hapa pia ni nyumbani kwenu.
Hapana. Hapa sio kwetu, hapa ni kwenu. Mimi nataka niende kwetu.
Muda ukifika tutakuruhusu tu uondoke, ila kwa sasa hatuwezi kukuruhusu uondoke. Tukikuruhusu uondoke, utaenda teseka zaidi.
Nduza, kwani mimi ni nani?
Wewe ni Sophie.
Sawa, mimi ni Sophie. Je, mnanijua mimi kabla ya kufika hapa?
Siruhusiwi kujibu maswali yako zaidi ya mawili.
Sawa, naomba nijibu hili la mwisho.
Lipi hilo?
Mnanijua mimi kabla ya kufika hapa? Sina kuuliza. Na kama utanijibu nitatoroka sasa hivi.
We! Ukithubutu kutoroka na kata kichwa chako hiko.
Kaka, vipi utokako huko?
Nimeonana na Chanda, nimeongea naye, ila akasema bado muda, ila alisema atakuja.
Sawa kaka, lakini Sophie aishi na maswali mengi, na hivi alisema yeye atatoroka.
Nduza,
Naam.
tumvumilie tu, atazoea.
Sawa.
Hivi nyinyi ni wakina nani? Na kwa nini hamtaki mimi niondoke? Au mnataka mimi kunifanya mke wenu eh?
Usirudie tena kusema maneno hayo, maana wewe ni haramu kama nguruwe tu.
Mimi ni haramu? Unamaanisha nini kusema hivyo?
Una maswali mengi sana na muda wa kujibu maswali yako umekwisha.
Hapana. Nijibu hili kwanza. Unamaanisha nini kusema mimi ni haramu?
Msubiri Chanda, akija atajibu maswali yako.
Chanda? Chanda ndo nani?
Nimefanya tafiti kwa kina. Nimeona muda umekwisha sasa. Nimeona huu ndio muda sahihi wa kumweleza ukweli. Lakini pia wakati mnajaribu kutaka kumwambia ukweli, kabla mjafanya chochote, mnatakiwa mumkalishe chini na kumuuliza alikuwa anaishi vipi huko mjini. Baada ya kuongea, hapo ndipo mtapata nafasi ya kujua mnaanzia wapi kumwelekeza. Baada ya kumwelekeza, ndio itakuwa sababu ya yeye kuamini ninyi na kujua kama hapa ndio chimbuko lake.
Nimekuelewa.
Taratibu unazotaka uzifanye kama zile za mara ya kwanza. Kabla hujamuelekeza chochote, unachotakiwa kukifanya ni kumuita. Mnachotakiwa mkifanye ni kumfanyia tambiko. Baada ya kumfanyia tambiko, basi mtamruhusu arudi mjini kwenda kutengeneza maisha yake. Pia asije akasahau kama hapa ndiyo chimbuko la mama yake, na anapaswa mara kwa mara kuja kuchukua baraka kwa wajomba waliobaki.
Tajitahidi nifanye hivyo.
Basi sawa.
Sophie,
Abe.
Leo nimekuita hapa, nataka tuzungumze. Nataka tutambuane. Utujue sisi ni kina nani, na wewe pia tukujue ni nani na unatokea wapi. Kama nilivyokuambia awali, mimi ninaitwa Marcus na huyu hapa anaitwa Nduza.
Huyo hapo anaitwa Ligongo. Usijiulize nimewajuaje watu hawa. Ni rahisi sana. Siku zote Nduza amekuwa anapenda kuvaa suruali ndefu na Ligongo siku zote anavaa bukta. Hivyo inanipa urahisi kwa kuwagundua kwa haraka zaidi. Sisi tumezaliwa wanne kwenye familia yetu, ambapo kuna dada yetu anaitwa Shanga.
Shanga?
Ndiyo, ila hayupo, amefariki kwa sasa. Je, unamfahamu?
Ndiyo, namfahamu. Shanga ni mamangu mzazi.
Sawa. Sawa. Baada ya Shanga kuondoka hapa kijijini, ni muda mrefu alikaa bila mawasiliano. Lakini siku moja alirudi nyumbani. Tulikaa naye vizuri sana. Bahati mbaya dada yetu Shanga alipatwa na maradhi. Baada ya kupatwa na maradhi alifariki. Na kabla hajafariki aliongea maneno. Baada ya kwenda huko nilikokwenda, nimeishi kwa muda mrefu sana, lakini nimeona sina budi kurudi nyumbani. Na huko nilikotoka kuna mtoto nimemwacha, lakini huyo mtoto sijataka kumwambia kitu chochote, wala sijataka kumpa historia yeyote mpaka mimi nafika hapa, kwa sababu tu alikuwa masomoni na nilihofia nikimwambia naweza kuvuruga akili yake na kumfanya aishi kwa shida asiendelee na masomo yake. Hivyo nilitaka nimwache ili aendelee na masomo yake, ije iwe faida baadaye yeye na familia yake na familia yetu kwa ujumla. Lakini alitupa angalizo moja ambalo alitakiwa sisi tulifanye. Alisema hivi: naombeni pindi nitakapofariki mfuatilie kizazi changu kwa hali yeyote ile, kwa njia yeyote ile, kiweze kufika nyumbani. Bwana Chanda,
Naam.
nimekuita hapa, nataka tuzungumze. Ni kipindi kifupi toka msiba upite wa marehemu dada.
Ni kweli.
Hivyo kabla ya dada kufariki aliwahi kusema kule walipokuwa wanaishi aliacha mtoto, na bahati mbaya hawakutaka kumwambia kitu chochote kuhusu huku kijijini, kwamba huku pia kuna ndugu zao, na kule wanapoishi hawana ndugu yeyote yule zaidi ya huku kijijini. Ni kwa sababu alitaka amwache mwanaye asome bila kumpa presha yeyote ile. Nilimuelewa dada, na alisema kuwa pindi atakapofariki ni lazima tufuatilie kizazi chake, na kabla hajafariki alisisitiza maneno haya. Ameniachia jukumu zito sana marehemu dada, kitu ambacho kilinichanganya akili na kushindwa kujua ni wapi nianzie ili kulifanikisha hili swala. Ndipo nilipoamua kumtuma Ligongo aje kukuita ili tulijadili hili. Kwa haraka haraka nikafikiria ni wewe ambaye unaweza kunisaidia, Hakuna mtu mwingine.
Mimi kwanza nikupe hongera kwa kitendo chako cha kugundua kwamba hili swala lina ukubwa kiasi gani. Lakini pia niseme ndugu zetu wamefanya makosa makubwa, kwa sababu kitendo cha kutoka hapa kwenda kutafuta maisha Dar es Salaam na kujichimbia kwa miaka takriban 20 na kitu bila kurudi nyumbani, hiyo ni mtihani. Na hii ndio iliyopelekea mpaka kizazi chao kuanza kuyumbayumba na kutangatanga. Lakini tusiwalaumu sana, kwa sababu wanadamu tupo katika misingi ya kusahau. Nikianza kufikiria hapo, majibu ya haraka haraka nakosa, kwa sababu mimi sipajui Dar es Salaam, alikadhalika hata wewe hupajui Dar es Salaam,
Ni kweli.
na hakuna ndugu yetu yoyote ambaye anapajua Dar es Salaam zaidi ya wao waliokwenda kisha wakarudi miili yao tu. Mimi nina wazo, ili tuweze kulifanikisha hili lazima tuishirikishe mizimu.
Unamaanisha tuite kupitia mizimu?
Ndiyo, maana yake mizimu ndiyo inaweza ikamuongoza na kumfikisha huyo binti yetu mpaka hapa tulipo. Vinginevyo tukilazimisha labda na sisi twende huko, huenda tukapotea na kuishia huko huko. Sijui unalionaje hili wazo?
Hili wazo ni jambo zuri. Na tunaishirikishaje mizimu hapa? Ina maana mtatambikia kwa upande wa mizimu yenu na sisi tutatambikia kwa upande wa mizimu yetu.
Ndiyo, ni kweli. Ninyi kaeni, tambikeni kulingana na mila na desturi za ukoo wenu, na mimi nitaenda kukaa, nitaenda kutambika kulingana na mila na desturi za ukoo wetu, na imani tunaweza tukafanikiwa kwa asilimia kadhaa kwenye hili.
Basi sawa. Kwa hiyo sisi tutatambika kivyetu na nyie mtatambika kivyenu.
Ndiyo.
Mimi nikwambie asante sana kwa sababu umetoa wepesi wa majukumu ambayo niliachiwa na dada yangu, na kokote kule aliko nadhani atakuwa anaziona jitihada.
Hata na mimi nasema asante, na huu ndio udugu.
Tashukuru sana. Nga ndondonga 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 ndondonga.
Bandu baeke, bandu baeke, bandu baeke, bandu baeke, bandu baeke, bandu baeke, bandu baeke.
Wakulu wakubuta na kumigongo. Kama kawaida yetu, hatuwezi kupoteza mila na desturi zetu. Siku zote tumekuwa tukizitumikia mila zetu na desturi zetu bila kuwa watumwa wa kitu chochote kile kwenye maisha yetu. Hata kama ukienda Ulaya, ni lazima urudi kutumikia mizimu yako. Ni lazima urudi kutambikia mizimu yako. Kwa nini uwe mtu mtumwa wa sehemu nyingine na wakati mizimu ya mababu na mababu ipo? Na waomba, sisi ni ndugu na hatuwezi kupotezana sehemu yoyote pale. Mtu akienda Ulaya ni lazima arudi kwenye mizimu yake.
Duniani kote atakakozunguka ni lazima arudi kwenye mizimu yake. Hivyo tulikuwa tunawaomba mturudishie kijana wetu. Hatujui kule aliko, anaishi kwenye mazingira gani, lakini ni lazima ajue mila na desturi za pale alipotokea. Wakuru, tunaomba mkiongoze kizazi cha dada yetu ili kiweze kufika kwenye chimbuko la wazazi wake. Ndondonga, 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 ndondonga,
Bandu baeke, bandu baeke, bandu baeke, bandu baeke, bandu baeke,
ndondonga, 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 ndondonga.
bandu baeke, bandu baeke, bantu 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 baeke.
Maneno yako yanadhihirisha dhahiri kwamba nyinyi ni ndugu wa mamangu.
Ndiyo.
Kipindi niko Dar nilienda masomoni na mamangu nilimwacha nyumbani. Ila kipindi narudi, niliporudi nikamkuta mamangu. Na ndipo nilipoambiwa amefariki. Amefariki mama. Iliniuma sana. Ila baada ya hapo
Ni nini kiliendelea?
ilikuwa kila nikilala usiku, kila nikilala nasikia sauti zinaniambia, sauti za ajabu zinanitokea mimi. Na siku moja nilipokuwa nimelala nikasikia sauti inaniambia, tafuta chimbuko la mama yako pia na baba yako. Nikajikuta naanza safari bila kujua wapi naelekea. Ilipofika asubuhi tu nikajikuta napanda gari na wapi sijui napoelekea.
Mimi nikwambie pole sana.
Asante.
Sisi ndo ndugu wa mama yako. Pia tunawajua ndugu wa baba yako. Ila kwa sasa amebaki mmoja tu.
Ni nani aliyebaki?
Anaitwa Chanda.
Chanda.
Sophie, kutokana na mitihani ambayo imekuwa ikikukuta ni kwa sababu ya mizimu. Na leo inabidi tutambikie mizimu. Matatizo yote ambayo yamekukuta huko ulikokuwa mpaka inafikia hatua ya kutoka bila kujijua mpaka unafika hapa ni kwa sababu ya mizimu. Na leo ni siku nzuri sana ya kutambikia. Nadhani upo tayari.
Nipo tayari.
Na baada ya kumaliza hapa utajiandaa ili nikupeleke kwa baba yako mdogo Chanda.
Sawa.
Mizimu ya mama Nkurung'wana Kapela Bugumba na kung'wa maneno Edward, tunawaombeni kwa sababu nyie ndo viongozi wa hiki kizazi. Naombeni mkamwangalie kijana wenu. Alikosea kwa sababu alikuwa hajui jambo lolote lile, na leo amerudi kwenye chimbuko la mizimu yake. Hivyo naombeni mkamsafishie njia zake na baraka zake na nyota yake kwa kila jema analokwenda kulifanya. Mizimu ya kung'wa Kapela, na waombeni mumnyoshe baraka zake.